Ati Obinna alisema what? Ati Obinna alisema ati those who are commenting are not even fashion icons. And Obinna can delete me from fashion icons. From people who can dress mpaka inzi ikufe kwa nguo. Me Obinna can eradicate me from being a fashion icon. Huyu Mjaluo anatoka Kano Plains anijui. Huyu alienda akachukua jina ya Nigerians akasahau who Luos are. Obinna mkami, na nitakupepeta Obinna. You made a very big mistake kunijibu. How can you eradicate a Luo fashionista from the list of fashion icons? Ana Tieno. My closet is a walking closet made of. Wacha ninyamaze.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
And by the way, when it comes to fashion, guys, don't dare me. Hata kichwa makamasi alisema Nyako can dress and he give it to me. Eh? Nevertheless, nilinyonga na Puma. Suruali ya Mothers Union, but that guy still recognized that Nyako can dress and he gave me that nini inaitwa. Wacha leo niongelele huyo mwanaume kichwa makamasi vizuri kidogo, because alini applaud my dressing. When it comes to dressing, don't try me. Don't try me. Don't let it be a competition when it comes to dressing. Juu utaumia tena vibaya. I'm just warning the people who have copied my content. I'm warning you. When it comes to fashion and changing of eyeglasses from red to green to blue to pink to yellow to whatnot, don't try me. Kitakuramba asubuhi na mapema. Inasemwa claim your territory. Dayo is claiming her territory. Ange ni ana Dayo. Moko be chalo ni Dayo to be ok Dayo. I am claiming my territory. And my territory will not be messed up with. Njia yangu ya kukula will not be messed up with. Nyinyi tumieni kitega uchumi vile mlikuwa mnatumia. Kwanza nimeona mshaanza kutega uchumi tena. Tegeni uchumi vile mlikuwa mnatega uchumi. Don't mess with my content. Juu kitaumana. Mi sikuwa natega uchumi with anything. That was my way of living. That was my content. Hii content tutanyongana tukiedaga. Hey, my ear tear. Ati Obinna alisema what? Ati Obinna alisema ati those who are commenting are not even fashion icons. And Obinna can delete me from fashion icons. From people who can dress mpaka inzi ikufe kwa nguo. Me Obinna can eradicate me from being a fashion icon. Huyu Mjaluo anatoka Kano Plains anijui. Huyu alienda akachukua jina ya Nigerians akasahau who Luos are. Obinna mkami, na nitakupepeta Obinna. You made a very big mistake kunijibu. How can you eradicate a Luo fashionista from the list of fashion icons? Ana Tieno. My closet is a walking closet made of. Wacha ninyamaze.
Iyudo thuolo to timanya. Ya jomoko mbasna. Iyudo thuolo to timanya.
And you know what? I am not sorry. Ninarudia. Obinna alivaa trainers, jogging trouser. Kwanza ile jogging trouser alivaa hata sio ya wanaume. Orange in color. Orange and white. Tangu lini orange ikamacha na white? Alafu sijui akavaa viatu za nini? Sport shoes. Tangu lini? Who is dressing Obinna by the way?
Na namdanganya ati the fashion is on top. Kwanza huyo Obinna amezoea kuenda kwa saloon kupakwa cutex kwa makucha mpaka akajisahau yeye ni mwanaume. Obinna, dress like a man. Stop dressing like a woman. Huyo Obinna si huwa anapakwa nini? Huwa anapakwa gel kwa nini? Ati anaenda cuticle kia na ng'ang'o. Jaluo manodongo e dala modhi e sikunde madala ma Nairobi, tayo buogo Nairobi. Tayo buogo Obinna. No wonder. We Obinna, mi niliona civilization kitambo. Usicheze na mimi. Cheza na watu kama demu wa Facebook. Hiyo ndio ligi yako. Sawa? Thank you. Watu hawajaona sitima. Thitima. Anaseneno thitima. Kik itug koda. Ni arwak duve. Achal ni ng'ama nyalo rwako duve. I look like duve. We umeona duve juzi juzi umeingia Nairobi, unajifunika na duve, unafikiri everybody can put on a duve. Odi Obinna, okabiyanyi, nitakuchamba. And that is why even Jalas cannot dare me. Jalas anajua mimi ni nani. Come slowly.
ODI Media G27. Ingeni duk jawiro mama, ingeni duk jawiro mama, siapa duk jawiro mama, ingeni duk jawiro mama, ingeni duk jawiro mama,
UDP, thank you.
siapa duk jawiro mama.
Thank you, UDP. Yani, Obinna aliona duvet when amefika 20s, ashazaa na wanawake different different, akaona duvet kwa manyumba zao, ndiye anakuja kutangaza hapa. Obinna, mimi niliona duvet kabla uone duvet. We umeona duvet vile ulipanda Ginene, zile gari sijui zinaitwa sijui Nyaugenya Express, ukaingia Ginene, ukaingia pale Ginene, iluongo nang'o? Pale kuna mabasi za kutoka ushago. Inaitwaje ile place? If I follow story ya Obinna, Obinna ni mtu aliona flushing toilet for the first time in Nairobi. Wakienda kukunia kwa hiyo flushing toilet watu 20 ndio iflashiwe juu hawana maji. Mavi ikijipanga hivi kama mlima ndio maji mwagwe, mavi iende. Obinna, I have not forgotten your story from yourself on YouTube. Naweza kukucharaza unikome. Ati watu wavae duvet. Juu ulivaa jogging trouser ya orange. We should not talk about it because you think you are civilized. Na hata Entebbe airport hujafika. Hata hujanusa. Huyu mtu wa kufly na local flights ati amepanda helicopter. Helicopter koro buogo Obinna. Obinna koro idho helicopter ati Luos kia na ng'o ng'o. Omera na wacho nini nitakucharaza after 2 months. Hiyo ni we are testing the mic. Testing, testing.
Inema kendi, inema kendi, inema kendi, inema kendi, inema luongi kendi, inema luongi kendi, inema gombi kendi, inema gombi kendi, inema dwari kendi, inema dwari kendi, inema luongi kendi.
Nitakucharaza. Wow. Kama hujafika Europe, the only lady mwenye ananishinda kwa mavazi on social media platform is Lavenda Nyajera. Huyo nimemwekea my heart down. Lavenda Nyajera knows fashion. Lavenda Nyajera from Norway. That is the only lady mwenye ameni top up when it comes to dressing. Sawa Obinna, enda utafute Nyajera ni nani na uone vile huwa anavalisha ule musician wake ule alinyang'anyana. Ule alinyang'anyana kwa Facebook. The way she dresses that boy, that is the only Luo with the sense of fashion on social media before Nyako. Alafu mimi ni next after Lavenda Nyajera, mimi ndio next. Hizo zingine ni kelele.
Kaini chini tuwafundishe vile watu huwa wanavaa. Msikasirike. Sarcasm is good. Irony is good. Take it, make something out of it. Obinna, I repeat, wewe ni mshamba na hujafika mali unaenda. Kushika pesa doesn't mean that umeomoka. Kiakili bado wewe ni mdogo sana. Come slowly. Shtua hao madema wajaona stima. Sawa, mimi nimeona stima, nitakucharaza. Watangazie fridge. Huyu hivyo ameenda kukunia na tunachanga. Ni watu wanaweza kuwa invited hata kwa nini? Kwa mchango ya matanga ya kununua has. Unaenda kutafutwa. Saa zile music imekuwa post, DJ ameambiwa nyamaza kidogo, watangaze mchango. Hii ni game ya pata potea. Wacha nicheze music.
Songa, songa oh, songa ma, songa songa, songa oh, songa na, duoga dala, nyathina duoga dala, sheri, duoga dala, akwe duoga dala.
Mtu kama anachangiwa has, fridge, anything. Wacheni niwaambie vile watu prepare for the occasion. Tukichangia has na fridge and what not. Hivi uko wapi? Team Hannah Benta, songeni hapa mbele. Team Hannah Benta. Team Hannah. Team Hannah. Tunaanza 8 mpaka 11. Hiyo ni Team Hannah Benta, alafu tunaanza 12 mpaka in the morning Team Nyako. Kuweni tayari. Sasa huyu mtu amekuja kutulead, sijui itakuwaje. I don't know. Aya. We start. Simu iko hapa karibu, ikijaa nitawaambia. Sawa? Thank you. Eve, can we start? Na vile niko dressed up for the night. Mtu analead mchango sijui anatufanya aje sasa. Nataka kwenda kununua nini? Eve. Guys, tutaahirisha hiyo mchango. Tutaahirisha hiyo mchango watu 2000. I'm so sorry. I think mtu ana nini, mtu anatulead kwa mchango leo, tumbo inamuuma, ameenda kuhara. Tutaenda kumnunulia dawa, alafu maybe tomorrow she will do better. Ili tuendelee na hiyo mshago. Ati ako job, koma. Nani ako job na ako TikTok? Mi hata siwezi eka TikTok nikiwa job. You will be fired immediately. That is how I lost my first job, by opening camera nikiwa job. I can't do that shit nikiwa job. Nafungua camera. It's not allowed, guys. That is how people lose their jobs. So anyway, I think mimi nimesema sijacharaza Obinna, nimempepeta tu kidogo. Ambieni Obinna anikome juu nikimshika tu hivi vizuri. Nimempepeta tu kidogo. Nikishika tu Obinna hivi vizuri. And I said if I am to talk about Obinna, itakuwa in the next 2 months when my house is already in order. I can jump from corner 1 to corner 10 addressing him. For now, I don't want to address Obinna. Nimemuinject tu kidogo and I hope hata nijibu, because he will not make that mistake. You cannot argue with losers like Nyako. I'm a loser. Obinna is a winner. So if he want to keep his integrity, awachane na mimi. I think Obinna ako na integrity. Juu alishikanga tu pesa kidogo Akaishi kwa upper class estate in Nairobi, ako na integrity. Mi sina integrity, mi nitakucharaza ukicheza na mimi. So keep off. Keep off. We fanya kazi yako ya kudanganya watu, wanakuja wanakuambia stori zao and you make money out of it. Usicheze na mimi, nitakucharaza vibaya sana. So guys, I'm done. Mko na swali ama mko na jibu? You have anything to tell me? Ama kuna mali sijaguzia niguzie? Kuna mali sijaguza? Kuna mtu sijamgwaruza kidogo? Eve amerudi. Aya, Eve ongea kama umerudi. Eve. Kwani ninajiongelesha yawa? Sasa watu 2000 hata tungepata watu wawili watano watuchangie. Hiyo pesa imeenda hivyo. Hiyo pesa imeenda hivyo. Anyway, guys, nendeni kwa street musikie maanalyzer. Mimi nitarudi jioni ama usiku. Na musifikiri siwaoni vile mutafanya after niongee. Bado nitatembea kwa street nione, nisikie, alafu mimi nirudi na version yangu. There is no stopping. Tunakimbizana kukimbizana. It is a competition reloaded. We are on social media. It is never that serious. Don't take this thing serious. Utashikwa na heart attack. Ukiamua kukuja kwa limelight, lazima uguzwe kidogo. It's very normal. Mimi nimeguzwa mpaka kinembe yangu imeibiwa, ikawekwa online without my knowledge. So these things are very normal. Let us just be polite with each other. Tusitukanane. When you are making fun of something, you make it fun of it nicely. Sawa, sawa. Ukicharaza pia unacharaza nicely, ile ya entertainment. Unajua mi naweza charaza mtu mpaka watu wazime Netflix waseme mi nataka kusikia hii ya Nyako, hii ya Nyako ndio inabamba. Kwanza nimesikia my analyzation ya wedding ndio inabamba. Yangu ndio imetrend juu nimedunga kudunga. Kama una nini kitu, una analyze kitu, una inject vizuri and then the message is home. Mpaka mwenye wedding analia. Ii, Bolo. Bolo the spokesman. Kumbe Bolo alinidanganya. Alinivalisha tu nguo ya padri yenyewe. Huo dema amesema ukweli. Ule Prince Indah pia anajuanga Kiswahili kweli. Na ile dancing style ya. Yaani Prince Indah ni kienyeji kutoka Ujaluo. Anaongea Kiswahili. Prince Indah mwana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.